Wangu, mbona kama unalia? Shida nini tena? Usu uliondoka hapo hapo vizuri kabisa mke wangu. Eh? Au kuna kitu kinakusibu kwenye akili yako? Shida nini mke wangu eh? Niambie mmeo nipo.
Mme wangu, kumbe yule Nicole ni tapeli kupitiliza. Kiukweli siamini katika hili. Nimeenda pale kwake nimemkuta mfanyakazi wake. Na ameniambia kuwa Nicole ameondoka. Ameenda airport. Anasafiri anaenda zake South. Yaani kachukua hela zetu afu anaondoka.
Usilie sasa mke wangu. Yaani bado nielezee ilivyokuwa unabaki unalia. Sasa unavyofikiri ukilia ndo hela zinarudi au? Acha unyabumbu, acha upumbavu wewe. Unajua umepoteza hela pale, unalia nini? Mimi si nilikwambia wewe. Don't trust nobody in this world. Yaani kwenye dunia hii simwamini mwanamke yoyote, hata awe wa kike. Eti awe wa kike. Yaani usimwamini mwanamke yoyote. Ona sasa kapenya na pesa zetu. Sikia, sikio la kufa lisikii kufa. Sikio la dawa lisikii sikio. Yaani sikio la sikio alisikii masikio yote ya kushoto ya kulia. Wewe hapo umeshindwa kunisikiliza mke wangu. Ila sio kirahisi tunapoteza hela zetu hivi. Mi najua nitampatia wapi. Mi sikubali kudhulumiwa hata mara moja yani. Yaani kama vipi twende hata vituo vya polisi tukatoe taarifa. Unajua 500,000 yote ile mke wangu nilokupatia unajua nimeitoa wapi? Nimeshinda kuendesha malori ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo. Alafu nilikupo nalala nje kabisa nangatwa na mbu, alafu aje tuzulumu. Haiwezekani iwe kirahisi hivyo. Hebu nyamaza kulia, futa machozi lolo. Twende kituo cha polisi. Unajua hela yetu, yani hela yetu na. Hebu twende bwana.